Hisia mseto zinaendelea kutolewa kuhusu utendakazi wa serikali miaka 2 tangu kuchukua hatamu za uongozi, huku wananchi wakitoa maoni tofauti kuhusu nyanja wanazohisi serikali ilifanya vyema au vibaya katika utekelezaji wa ajenda yake ya maendeleo.
Haya hapa matokeo ya utathmini wa utendakazi wa serikali kama yalivyotolewa na wananchi kutoka kaunti mbalimbali.
Before unga ulikuwa ni 200, unga kilo 2. Sahii unga umeshuka to 130. That's a big step, manake wananchi sana sana ulilia tumbo. Sukari robo ilikuwa ni 65, sahii sukari imerudi to 30.
Bei ya unga imeshuka kidogo, hata kama si sana, imejaribu. He has still worked but corruption na bana watu wako kando yake bana, anafaa ondoe wengine.
Hata kwa redio ukisikia ni kutenga, tutafanya, vijana watafanya kazi. Na mimi hapa sioni manyumba hii kubwa kubwa ambayo tunaona wanaonyesha, sioni hapa Lodwar.
Tumeona kama wakazi wa Kakamega ni utele wa chakula, walipoamua kupeana mbolea ambayo ilikuwa ya bei rahisi, wakulima walipanda mimea, wamevuna mahindi iko kwa wingi.
Promise ndio mingi. Kitu yenye amefanya yenye tumeona ni affordable house peke yake, lakini vitu vingine yote hakuna kenye kimeonekana.
Alituambia atatua, tumpatie muda atakuja kujua ama tutapata soko Kirigiti ama hatuna soko juu Kirigiti inaanga soko. Lakini hajairudi.
Wacha tuseme tu anajaribu juu hakuna kitu inafanyikanga kwa siku moja, hakuna mabadiliko inaweza fanyika kwa siku moja. Kila kitu ni jani.
Ajenda zote zile alitaja hapa Isiolo, yote hakuna hata moja imetimia. Sisi tuko hivyo hivyo tu, ni kama tuko gizani.
Kitu ya kwanza ametusaidia hapa Nzoia, amesunguka sasa hivi tunapewa salary kidogo kidogo. Kitu ya pili, Mheshimiwa President Rais William Ruto wakati amekuja Bungoma amefungua hiyo uwanja yetu Masinde Muliro, sasa iko kwa standard. Amefungua airstrip Matulo iko.